Shirika la Reli Tanzania TRC limetangaza kuanza kwa safari za treni ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Safari hiyo itaanza siku ya Ijumaa ya Juni 14, 2024. Kuanza kwa safari hizo kunafanyika karibuni wiki mbili kabla ya siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan atazindua rasmi safari ya treni hiyo Juni 25 mwaka huu. Hata hivyo, safari hizo za treni zitaanza ikiwa mwezi mmoja kabla ya muda ambao Rais Samia Disemba 31, 2023 aliagiza TRC kuhakikisha treni hizo zinaanza kusafirisha abiria kuanzia Julai mwaka huu. Kwa mujibu wa TRC, mwanzo wa safari hizo ni ishara ya kuimarika miundombinu ya usafirishaji itakayochochea ukuaji wa uchumi wa kanda. Na hayo yameelezwa na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa wakati wa kampeni ya uzinduzi wa huduma ya uwezeshaji wa SGR inayopewa jina la Twende Tupande Treni Yetu, Tuitunze Tuithamini. Na nukuu, tumezindua kampeni iliyopewa jina la kuhamasisha watu wengi zaidi kusafiri kwa treni ili wakati wa operesheni rasmi za reli ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma watu wengi zaidi waifahamu, na itazinduliwa Juni 25 na Rais Samia. TCL imeanza na Dar es Salaam hadi Morogoro kama hatua ya awali zitakazowezesha kupata uzoefu wa kutatua changamoto zitakazojitokeza ili kuboresha safari zitakazoendelea. Katika kauli yake hiyo, Kadogosa amesema nauli za treni hiyo kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa daraja la uchumi ni shilingi 70,000, biashara ni shilingi 100,000 na daraja la kibiashara la kifalme ni shilingi 120,000. Kulingana na mahitaji ya soko la wateja, TRC imepanga kuanza treni mbili kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma na Dodoma hadi Dar es Salaam kila siku. Kuhusu usalama, amesema utakuwepo wa uhakika kwa kuwa vichwa vya treni hivyo vimefungwa CCTV kamera zitakazowezesha abiria kufuatiliwa akiwa ndani na wakati wa kushuka. Ameeleza doria hiyo itafanywa katika safari yote ili kudhibiti wale wasio waaminifu kuhatarisha usalama kwa namna yoyote. Kwa mujibu wa LATRA, nauli za safari ya treni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa watu wazima na watoto wenye umri zaidi ya miaka 12 ni shilingi 13,000, huku watoto chini ya miaka 4 watalipa shilingi 6,500 kwa daraja la kawaida. Ofisa habari wa TRC Lilian Msela amesema njia mbalimbali zitakazotumiwa na abiria kununua tiketi ikiwemo JEP control number, Visa au Mastercard na kupitia mitandao mbalimbali ya simu. Hatua hii inalenga kupunguza malipo ya fedha kwa mkono au kuhamisha malipo kwa njia ya mtandao. Chakula kitauzwa kwenye vituo kwa bei nafuu. Kwa sababu hiyo hakuna abiria atakayeruhusiwa kuingia kwenye treni na chakula. Watakaoruhusiwa kuingia na vyakula ni wanawake wanaonyonyesha, na vyakula hivyo vinapaswa kuwa vya watoto wenye umri wa kuanzia miezi 6 hadi mwaka mmoja. Amesema katika daraja la biashara abiria ataruhusiwa kubeba mzigo wa kilo 20 bure. Ofisa mtendaji mkurugenzi wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Adam Mihayo amesema wameamua kushirikiana na TRC kuhakikisha wanaleta mapinduzi katika sekta ya uchukuzi. Tumeshirikiana na TRC kwa kukusanya nauli. Tuna matumaini kwamba kila mtu ataangalia SGR kama fursa ya kuwekeza. Mkuu wa miradi ya Yapi Merkezi Mahet Filati amesema kuanza safari hizo ni historia, kwani ni mradi ulioanza kujengwa tangu awali. Tumejenga SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kila kitu kimekamilika. Tunataraji itatumika kukuza uchumi wa nchi. Kwa mujibu wa Mehmet, Tanzania imejenga SGR bora zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni hatua kubwa kwa wananchi wake na sekta binafsi kuitumia. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.